Mzee wangu, mimi ningeweza kubaki tu kwenye gari, hakuna haja ya mimi kuja hapa. Mzee wangu, unajua kabisa hizi hoteli kubwa bwana, mimi siwezi kukaa. Naweza nikawa nimevalishwa mavazi mazuri na wewe, lakini bado uwezo wangu mimi sio wa kukaa katika hizi hoteli kubwa. Mzee, hata tumbo lenyewe litashtuka mimi nikikaa hapa na kula. Tumbo lenyewe litajiuliza, Tobias, kimekupata nini? Mzee wangu, mimi nimeshazoea ugali wangu, tembele langu limetiwa kwa kandimu ka uchachu chachu, dagaa za kutafuna. Mzee wangu, mambo basi yanakuwa burudani kabisa. Nikipiga na bora zangu za maji, kitumbo kinakuwa ndi ndi, yaani hata mtu aongee kitu gani, najiona kama nimekula nchi nzima. Mzee wangu, wewe unaweza tu kupata chakula, mimi nitakusubiri katika gari. Ukimaliza muda na wakati wowote, mzee wangu, nitakuwa pale kukupeleka eneo. Tobias, wacha nikwambie, huna haja ya kuweza kukaa na kuanza kufikiria mambo yote hayo. Mimi nimekuleta hapa, mimi ni kama baba yako, umesikia? Sikiliza nikwambie Tobias, siwezi kuwa na amani eti nimekaa hapa na kula halafu wewe umekaa kwenye gari. Utakuwa unafanya kitu gani? Hata hichi ambacho Mungu ananibariki hawezi kunibariki. Nante sikuumbwa na roho ya namna hiyo. Tobias, katika maisha hivi vitu ambavyo tunavikuta, ambavyo tunavitafuta, tunavipata, vinavyohusiana na pesa, magari, nyumba na kitu chochote, hakuna mahali ambapo tunaenda nacho. We angalia mtu akifa, anawekwa kwenye jeneza lake na nguo aliyovaa moja tu na anaondoka. Ha? Tobias, mimi siwezi kufanya kitu kama hicho, nafsi yangu haitokuwa na amani. Kiukweli nashukuru mzee wangu, nashukuru sana. Unajua mzee wangu, unanifundisha kitu kikubwa sana katika maisha yangu, kwamba sio watu wote wenye pesa ama sio mabosi wote ambao wana roho ngumu ama roho mbaya. Mzee wangu, na kuombea kwa Mungu aendelee kukubariki zaidi na uendelee kupata mafanikio zaidi. Mzee wangu, unajua kwamba katika haya maisha kuna changamoto kubwa sana, lakini ninapokutana na matajiri kama wewe ambaye una moyo wa peke yako, najiuliza Tobias mimi eh? Ninapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nimepitapita kwenye kona ambazo zilikuwa ni nzito, lakini mzee wangu haukuniacha, umenishika mkono na kunionyesha njia. Kwa kweli napaswa kuwa na tabasamu, tena tabasamu la hali ya juu kabisa, mzee wangu. Tobias, unayepaswa kumshukuru namna hiyo ni Mwenyezi Mungu aliye juu, kwa sababu yeye ndo amenipatia uwezo wa mimi kuhangaika na kupata vitu vyote hivyo. Lakini nikwambie tu Tobias, ukiwa na shida yoyote na wakati wowote, niko hapa na nitakusaidia. Tobias, hata mimi pia nilipita katika wakati mgumu. Usinione kwa sababu niko hapa leo nimekaa, ninacheka, namiliki kampuni kubwa kabisa yenye wafanyakazi wengi, ukafikiri kwamba nilienda maisha ambayo yamenyooka. Nilitoka sehemu. Na inawezekana hata mimi mwenyewe naweza nikawa na makosa yangu, lakini huwezi kujua, labda huu ni wakati sahihi wa mimi kuyasahihisha na kwenda vizuri. Tobias, mimi na wewe ndo kwanza tumefahamiana. Tukifahamiana vizuri.
Vipi mzee wangu, mbona unashangaa shangaa hapa? Kwani kuna kitu gani ambacho unasubiria hapa? Kwa sababu sikuelewi na sijawahi kukuona hapa, lakini mimi nimetangaza kwamba napangishia hii nyumba inapangishwa. Sijui utakuwa umekuja kwa ajili ya kupanga. Kama ni kwa ajili ya masuala ya kupanga, karibu sana. Na mimi ndo mama mwenye nyumba, naitwa Beti. Karibu.
Hapana Beti, sio kwa ajili ya kupanga. Nilikuwa namtafuta mwanamama mmoja hivi, alikuwa na kijana wake anaumwa. Mimi ni daktari, naitwa Dr. John. Nilikuwa namtafuta huyo mwanamama kwa sababu nilimhudumia na nilimsaidia kumfanyia kijana wake operation. Kwa hiyo nilikuwa nataka nijue maendeleo yake yanaendeleaje, kwa sababu yule mwanamama alionekana analia sana pale hospitali akiwa anahangaika huku na kule. Kwa hiyo nilitaka nijue, kwa sababu alionekana pia na mapenzi ya dhati sana na kijana wake.
Kwa hiyo aliniambia anakaa hapa, anaitwa Dora, sijui kama unamjua. Ana mume wake hivi, huyo mume wake na aliniambia mume wake anaitwa Thomas, no, Tobias, something like that. Kwa hiyo nilikuwa nimekuja kuwaona niwajulie hali yeye pamoja na mwanaye na familia yake kwa ujumla. Sijui nimewakuta.
Kweli madaktari wa siku hizi hawana kazi za kufanya. Hivi mzee wangu, unatoka hospitali huko kitimtimu, unakuja hapa kuja kumtembelea Adora. Adora yupi? Kwanza kafukuzwa kwa uchawi, alikuwa anakaa hapa, lakini amekamatwa kiwanga, hayupo tena hapa. Na mimi ukiniuliza ni wapi alipo, wala hata sijui. Kwa hiyo mzee wangu, acha kuhangaika. Kwanza yule mwanamke hawezi kukusaidia kitu chochote wala kukupatia kitu chochote. We sema unahitaji huduma gani? Hata mimi mwenyewe naweza nikakusaidia. Daktari tena nashindwaje kukusaidia? Sikiliza nikwambie, katika huu ulimwengu sio kila mtu ambaye unakutana naye huko analia unafikiri analia kilio cha kweli. Alitaka kumtoa mtoto wake sadaka, yeye mwenyewe yule mtoto wake ikashindikanika kumtoa sadaka, sijui mawazingaumbwa, sijui kitu gani tena. Mimi nimeshangaa tu wamemkamata uchawi. Kwa hiyo mimi sielewi walipo wala walipokimbilia.
Nakwambia tena, haitowezekana. Yule mwanamke hajakaa kama mchawi. Ah, hapana, haiwezekani. Naweza nikamwona nikazungumza naye nikajihakikishia hichi ambacho unaniambia, kwa sababu kama angekuwa ni mchawi asingemleta kijana wake na akapambania uhai wa kijana wake. Unajua, mimi nilikuwepo pale. Mara ya kwanza alikosa mpaka pesa ya kuweza kumtibu kijana wake, lakini alipambana kwa namna ya ajabu mpaka akaweza kumtibu kijana wake. Kusema kwamba alikuwa anamtoa sadaka, hapana, haiwezekani. Labda utakuwa umemwelewa vibaya. Hainiingia akilini mtu ambaye anaweza akatoa sadaka kitu na akakipambania namna ile. Oh, come on, no, sitaki kuwaza hayo. Kama hayupo hapa, okay, nashukuru kwa kunipokea vizuri. Sawa, hadi muda na wakati mwingine tena.
Hivi wewe unakaaje jikoni unakula wakati mimi sijala, wakati mimi ndo mama mwenye nyumba? Unajichukulia maamuzi sasa hivi na kuingia tu unakaa unakula, hata chakula kinavyotafuta hujui. Sikiliza nikwambie, nimeshasema jikoni kwangu hautokaa mtu kama wewe ukakaa ukala. Kwa hiyo usinitafute. Umesikia we Lami? Sijui uliko okotwa hata mahali gani, mwanamke mkosi kabisa wewe. Eh? Hujaniletea chai, umekaa unakunywa chai. Nani amekuruhusu unywe chai ambayo hujainunua? Haujui ni wapi ambapo imetoka. Hebu simama hapo bwana, sio uanze kunipaushia viti vyangu tafadhali sana. Hii ni nyumba yangu, huwezi kunipangia masharti ya namna gani ya kuishi hapa nyumbani. Na wewe utakunywa chai baada ya watu wote kumaliza, ndo utakunywa wewe. Mume wangu hajanywa chai, kaondoka tu kazini hivyo, halafu wewe unakaa hapo unakunywa chai. Ha! We mama wewe, kumbe mwanga. Sikiliza nikwambie wewe, wewe unipangi masharti wala kitu gani? Nishakwambia hii nyumba hata mimi inanihusu. Kwa taarifa yako, mimi kitumbo bwi, chai nishakunywa. Rafiki yangu chai nishakunywa, yani hapa tumbo limejaa kama kitu gani? Nikwambie tu ukweli. Wewe kama unataka chai, ingia jikoni, nenda kapike mwenyewe. Huyo mumeo ndugu yangu nilimwandalia kukwambia kumbe. Ah jamani, pole. Mke mdogo jamani. Ah, au mke mkubwa kumbe. Basi mi najizima data mwenyewe. Nilimwandalia chai. Alikunywa mme wetu vizuri na ameenda kazini. Nilimfunga na kifungo cha shati. Unajua kilikuwa kimelegea. Kwani ulikuwa wapi mwenzangu? Ulikuwa umelala eh? Haya, endelea kulala, sisi tuwalea waume zetu. Alafu sikiliza nikwambie, utajipikia mwenyewe. Mwajuma, sina hizo kazi za ajabu wewe, sifanyi mimi. Toka. Nimesema toka nyumbani kwangu, toka nyumbani kwangu, toka nyumbani kwangu. Huwezi kuniambia mambo ya kijinga namna hiyo. Nimesema leo hutolala hapa. Kama mimi ndo mama mwenye nyumba, nasema Hilda, mimi nimesema utoke nyumbani kwangu. Sitaki kukuona, nuksi balaa mkosi kabisa. Ulimwandalia chai, nilikutuma. Nilikutuma nakwambia. Kwa kawaida uwaga anakujaga kuniamsha. Wewe ulimwandalia kama nani? Nimesema uondoke, yaani sitaki kukuona. Umenipandisha mashetani kabisa. Jini mkata kamba ameshaingia kwenye akili yangu, naomba uondoke.
Shoga yangu, nyumbani kwako ndo stoki ndo ishafika tena, na nakwambia huyo mume wako akinifukuza hapa nitakavulia michozi. Niende wapi? Niende wapi kufanya nini? Mie ndo kwanza nshatua kama mabreki grrr, nimekanyaga. We mwenda wazimu nini? Unipandishe kisukari cha nini? Yaani najilia vitu vyangu taratibu na kuja kunipa presha. Aka